Yes, sir, manze, welcome to Midweek Madness. Kama kawaida uko na mimi Shix Kapienga na siko alone, niko na mbogi ingine ital tu sana.
Tuko hapa ndani. It's Willis Raburu aka the Wawa Willis. In it. In it.
Woo! Guy, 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 guy. Kuna watu wako na nguvu ya kuongea. Anyway.
Wacha bana.
Shut up, boy.
Ah!
Mumekuwa sawa wadau? Mko sawa?
Ai.
Yani, okay, hiyo swali pia wewe ni kejeli, una kejeli.
Ai.
Kuna watu hawajakuwa sawa.
Watu hawajakuwa sawa.
Ai.
Kuna watu hawajakuwa sawa. Lakini mimi nashukuru Mungu.
Yes.
Amazing.
Wacha tusimpate saa hii Shata.
Nashukuru.
Thank you. Thank you very
Okay.
Wacha lakini tutarudi hapo.
much. Ai.
Wacha
Aya.
Ai.
tuongelee FA Cup kiasi tu tukiondokeanga.
Okay. Hata hiyo pia wachezaji.
Ai.
Sawa sawa.
Hata hiyo wacheza wako.
Ai. Mungu.
Oye, tuanze na game ya Liverpool na Man City.
Yes.
Kuna vile Liverpool wameonyesha they're on a roll. Wacha tuseme hivyo, they're on a roll kwa sababu wameshinda.
Yes. Yes.
Is it so far they've played how many games? 10 and won kwa zote.
And one on the spin, yeah.
But that is okay, tuseme tu ni zote, lakini hiyo ni upande wa Premier League.
Yeah.
But wamecheza game zote na wameshinda. Kumaanisha kuna vile pale hivyo kwenye finals tunapatana na Liverpool yenyewe
Chelsea.
Na Chelsea wanapatana pale hivi.
na Chelsea.
And
Unaona?
Yes.
going by what's going on, I think Liverpool will have the upper hand. Liverpool is a team where, I mean, if you look at shut up, stop it. If you look at
Nilikuwa na expect Shata achangie, lakini it's okay, Man United.
Lakini
Yeah, it's
Liverpool is a
okay.
allowed.
team.
It's allowed.
Liverpool, by the is in by history, Liverpool is actually Manchester United's greatest rival.
Yes.
And however, it is very sad to find out or to see for Manchester United. For them, it's good, but they are playing scintillating football. Wanajuana, pali wako, their positioning is right, their attitude is right, their passion for the game is evident from the fans, to the manager, to the players, their communication, they look together, they look in sync. Guy, mbona, mbona, mbona.
Usijali bro, usijali.
Anyway, mimi take yangu ya hiyo FA iko hivi, eh?
Usijali. Yes. Yes.
Biggest worry is that as it stands, Klopp anaweza shinda a quadruple. Like ashashinda Carabao, he might win the FA, he might win the Premier League and also win the Champions League.
Yes. My goodness.
So imagine au makocha watasema nini? Au makocha walikuwa hapo kama kina Pep ati when we were in this era, this guy won everything. Tukiwa kwa hii ligi tukicheza na yeye. It will be a big shame to these guys. But as it stands, Liverpool ime click.
Yeah.
It shows you the difference of a team that wants to win.
Yeah.
In January, the league seemed gone.
Yes.
They went and bought Luis Diaz. Now they are fighting for the league. It's back on again. Tells you when teams need to make serious changes and serious buying, they need to wake up and see what Klopp is doing with Liverpool. It's 4 years. Guy has won everything.
Yeah.
Tuseme ni watu wako serious na kazi yao.
Na mnafaa kupea watu wengine 4 years.
Wanajielewa.
Wagani?
Wengine wamepewa 10 years.
Hey, mmeishi hapo. Mmepiga kambi. Amsongi.
Ai.
Aya basi, game ya Chelsea na Crystal Palace pia ili happen.
Yes.
Utoto. Unaona hiyo game ni utoto ilishindia Chelsea hiyo game.
Umbea.
Ndio hiyo ushenzi.
Ushen.
Juu acha nikwambie, Crystal Palace walifungiwa defensive mistakes za utoi.
Yeah.
Unapata ball badala kuclear ball unataka kuchenga hapo kwa di yako. Wewe ni nani? Wewe ni Messi. Of course they got punished mara mbili juu ya ufala walifanya wakafungwa. Hata kuna kitu ya maana ya kuongelea hapo. I thought Vieira would be this guy that can be our coach now.
No, no, but I think it's not Vieira's fault. I think Patrick Vieira amefanya kazi vizuri, but now by the time these guys were getting to the semifinals, they came in with anyway, tumefika.
Si ni vijana wake hajawapasha.
It's arriving too soon because that game they would have done better.
Better than what they did, yeah.
They would have, but yeah. Anyway.
Ama hata kufika hiyo semifinal kwao ilikuwa overachievement.
Yeah, maybe, yeah. They're like,
Like yo, we are
So
this is it.
already at the semis.
walijiamini sana. Walifika pale na kiburi ingine juani kama watu
Yes.
Ndo hiyo.
wengine.
Let's not discuss.
Yes.
Yeah, because now there's nothing much to say about FA Cup surely. Tungoje tu finals, tungoje tu tuone vile kutaenda.
Yes.
And of course, kuna vile pia it's a thank you.
It's a Liverpool win. We can even predict it.
Even what nilikuwa nataka kusema kwa sababu
Definitely.
Liverpool is going to play Chelsea.
Yes.
yes, in the finals.
Okay, yeah, looks like Liverpool is going to win.
And that's on Saturday. Ni Sato?
Ah, iko mbele mbele kidogo.
Hii sato kuna mapigano.
Hii Sato kuna zile games zingine hatari.
Kuna mlima.
Kuna mlima iko pahali.
Ai!
Hakuna mlima.
Yesu.
Hakuna mlima. Unajua mlima ni Man U.
Yes.
Na nani?
Na Liverpool.
Na Liverpool. Hiyo ndio mlima. Hiyo ndio ilikuwa mlima kwa Premier League, mtu wangu.
Ukiwa umewahi kupata opportunity ukaenda Rwanda, una zile itagwa A Thousand Hills. Walipanda ya kwanza juzi. Ingine wanapanda Saturday.
Saturday pia wanapanda.
No,
I don't know what do you have to say, Willis?
Tuongee ya juzi kwanza.
Jitete.
hakuna kujitetea.
Jitete.
I told you tuache kusumbua Mungu, but I'll say this. I join our great captain from way back, Roy Keane, in saying, yani imefika, we are past anger now. We are just sad. We are sad.
Exactly.
We are sad.
Man United fans are no longer bored.
What? We are no longer, yeah, we're not angry.
I mean, they're no longer angry and bored.
We are sad because that team has, well, it has mavirusi, as Shatta likes saying. There are people who I feel if they leave, the team will become better. But then also there's something about playing for honor, yani, playing for the badge. There's something about loving the team and the club that you are in. And even if all else fails, playing well so that at least transfer season ikikuja, uchukuliwe. But there is none of that. Even De Gea is tired. He's tired of being the man who every weekend, man of the match, player of the month.
The man of the match.
He's the one who is saving everything. That team, I mean, Ronaldo scored a hat-trick the other time. And of course, what happened to him, Pole sana, he wasn't playing this time round.
Yeah. Yeah.
And you could see, even, I mean, there are games where we keep saying Ronaldo is the problem, Ronaldo is the problem, but even the games that are you, games zote hajakuwa by the way tumelose. Kama tano.
Ona. Ona.
Kama tano. And yes, kuna time tulipigwa 5-0 akiwa pale. Lakini guy, Mungu ni mwema.
Hiyo hakuwa sawa.
Hakuwa sawa. But that team is I think it's sad. It's careless. It is, they are not retaining the ball. They are not attacking. They are revolting when they're acting like a bunch of kindergarten kids. They don't want rules. Hata kama wanasikia Ten Hag anakuja, the dressing room is already divided. They are not playing for anything. Just they only show up because they know at the end of the week they are getting their check.
But what do you think the problem is then? Wewe unafikiria noma ni nini, Shata?
Wacha nikwambie kitu. Kuna mtu alisema even if Manchester United went and bought Microsoft, they still won't excel.
Guy.
What could be the problem?
Mwingine akamwambia Word.
Guy.
Mwingine akamwambia no, that's a PowerPoint.
Guy. Wait.
Willis, unafeel kama imekuwa personal?
Let me tell you.
Mina feel we are past personal. He's in my space. I can, yani, oh my God. I feel violated.
Anyway, lakini kiukweli, the best thing that could happen to Manchester United right now from watching their game with Liverpool is to pray to God that they lose their games zote zile zimebaki kwa league so that wasimalize anywhere near European competition.
Yeah.
That way, hata Europa, hata ile Conference Cup, mkwe tu amko kwa hizo vitu zote.
Champions League.
That way these big names will leave. Hawatakuwa na reason ya kukaa Manchester. But you see, if you qualify for Champions League, Ronaldo will stay, Pogba will stay, Cavani, una get like hizi virus ziko kwa hii team zitakaa. But kwa furaha yangu ni muendelee kupigwa na muendelee kana hizo virus. Lakini seriously, hiyo kusema tu kweli, hiyo hawa vijana wa Manchester wame switch off. Akili
Yes.
Yes, they're not there.
zao ziko akili zao ziko next
Ziko nje.
Led by Harry Maguire.
season.
Next season gani?
Wako next season akili zao.
No, let
Akili
Maybe the next one. The next one after that one.
me tell you what's let me tell you something.
zao, yes, akili zao zina feel, where do I play next season?
For Manchester United,
This new coach that is going to come, atanipeleka wapi? Atanifuta kazi, atanipatia namba. The only
I am no longer even excited about a new coach coming. Like, you know what I mean? Like, you know, when you have, like, we've seen it all. We've seen Moyes, Van Gaal, Mourinho.
Yeah.
We've seen Ole Gunnar, and now we've seen Rangnick. Now we're going to see Ten Hag, probably going to be announced next week. Everything has already been sorted in terms of agreements. Hata assistant anakuja naye imekuwa sorted out, and they're supposed to pay some money. There is no excitement. Even if you win the first 11, 12 games, Mimi, I will continue saying, now I've joined the team of John Kianda, Arocho, to say this. Tafadhali, watu wetu wa Manchester United, manage your expectations.
You're no longer a decent team.
Oh, yeah. Please.
Imagine,
Chezeni chini.
We are by there like 4 years, 4 transfer seasons,
Maybe.
yes, angalia, unajua huo Ten Hag anatoka Ajax anakuja Manchester.
4 years tops. Yani, what?
The moment walimtajanisha na Manchester, huko anachezaga huko Netherlands, kuna very big derby anachezagwa ya Ajax na PSV.
Imagine that.
He lost the moment they just mentioned the name Manchester. Bad luck is following him. Ame lose.
Dabi
He's going to, let
Maybe.
ingine kubwa sana yani huko.
me tell you, Ten Hag is going to have a huge problem.
True.
But what is happening, at least I'm seeing, because now Rangnick is going to do what he does, apparently what he does best, go back room and consult. And already we've seen the head scout who has been with Manchester United for the past 26 years has left pamoja na assistant wake.
26 years.
So there, if changes like that keep happening, radical, there's a time in Kenya kulikuwa na the radical surgery of the judiciary. If something like that is to happen at Manchester United and be bold enough to say, aka wewe Roro, asante sana, hatukuhitaji.
Stie.
Yeah.
Stie.
Wewe Pogba, we step. Wewe Rashford, shape up or ship out. Wewe Harry Maguire, Kichungi, press out.
Maguire. You are not Harry Kane.
But anyway, but
So tough decisions need to be
But
tough decision.
made pale.
uzuri, acha nikwambie kitu.
Tough.
If a good coach comes and utilizes your academy, you see hiyo game ya Liverpool, leo kijana Hannibal aliingia, you could see a fight in that boy.
Yes. Yes.
There was a fight in him, you can see fight in Elanga.
Yeah.
So mtu wote atakam na apewe time ya kubuild on these young boys, anaweza deliver. But sasa unajua young boys wapewe kama 4-5 years.
Well, that too. Ama pia wanaweza omba pointers kutoka timu kubwa yenye
Timu
Yes sir.
iliweza kushinda.
kubwa. Timu kubwa.
Wenye waliweza
Yo.
Timu kubwa ni Liverpool.
you can borrow some points from Arsenal. Oh my guy.
By the way, hiyo game ya Liverpool, unajua Liverpool iliwahurumia.
Msitoke
Hiyo second half hawakucheza ball.
sana sana.
They just decided to train.
Ya hiyo ni Klopp lazima
Wakapiga bao 7.
Walikuwa wanajaribu kuangalia kama mtaweza kufikia.
angeona mwalimu wake. Rangnick ndo alifundisha Klopp. So alisema tafadhali, it's already there, please usi nini.
Ilibidi sitakuweka aibu mwalimu.
Hiyo timu nasema ni kubwa ni okay, si nyasi.
Let's talk about ati ni nyasi, my guy, you can't even talk bana.
But timu kubwa ziko top 4.
You shouldn't. Ah, timu wewe sasa utasema nini?
Yes, Arsenal.
Arsenal iko top 4, si tunashindania tu, tumebaki tumeachana na points ngapi?
Tuko na ni goal difference.
Moja. Ni moja?
Tuko hapo ni goal difference sisi na Tottenham.
Si ndio goal difference hiyo?
Na tuko na game now yenye tutawapiga like we did in the first leg.
Yes. Ndio hizo.
Na mko na game na sisi.
So bra,
Tutafika huko bro.
Tuko na game na Ronaldo.
Tuongelee kwanza hii ya Chelsea tuliwavurutia chini kwao. Sawa? Tuongelee ya Chelsea tuliwavurutia chini kwao nyumbani.
Why? Hey.
What can they tell us now? We went there for two reasons.
Yes.
One, to beat them at home. Two, to show them how to use young players like Nketiah. So walimfukuza kwa akademi yao.
Nakwambia.
Tukamrudisha kwa kuwapiga bao 2. Amazing. Hakuna kitu kingine mnatuambia. London is red.
There's a song that is called Luck. Luck be a lady tonight. Luck was what happened yesterday. You found a Chelsea team. You found a Chelsea team. A Chelsea team that for some reason walikuwa na kiburi fulani. Then even after the game unasikia coach anasema ati, oh, the field is not right. The ball bounces awkwardly in the field. In your own home field, ni kwenyu.
Ni kwenyu.
In fact, nyinyi ndio mnafaa kujua kwa ile kona na ball ina bounce awkwardly. And how come in the same field the ball is bouncing awkwardly 4 times towards your goal? Na ikakuwa sawa.
Wacha tu tuseme basi. Inaitangwa excuses.
Anyway, ni sawa. What I will say this, mi hupenda kupea credit. Au ule kijana anaitwa Saka, kuna kijana anaitwa Odegaard. And then when after they had played semi well, okay, they played well, then is when I see, oh my God, hao watu bado wako na Martinelli. Ndio wanataka wanamuingiza. Alikuwa sawa, but hakuwa kwa game. Yeah, yesterday it was Chelsea were taught by a semi good team. So they're good, but they're not fully good.
Ah, please, come on.
But Chelsea
Unajua kama kuna kitu unafaa kuwa by now umejua Willis, ni haufai kuongea vibaya ikifika ni part ya Arsenal.
ilifundishwa kidogo.
Wewe kama mtu wa Man U ama wacha niseme kama mtu wa Ronaldo, because clearly that is not a team now, it's just individual people playing. Tunasema tu ni sawa. Unaongelelea vitu polepole, unaachilia, unaacha.
Hey.
Unawacha tu watu wenye wanaongelea points kubwa kubwa za Arsenal, unaacha waongee.
Point, bado season haijaisha. Tafadhali. You never know.
Haijaisha na mnaenda kucheza kulamba namba 9.
Si tunacheza na nyinyi to a show formation. Manchester hiyo tunaweka hata pesa. Hiyo nayo tunashinda.
Tubet.
Ha?
Shata itisha pesa bwana. Umesahau hapa hivi tuna deal na
Usitishe pesa mingi.
Huyu Dan anakuwaga mtu wa Manchester.
dollars.
Alinitoa kwa mboga kitambo sana. Sasa ngojea tu anirudishe.
It's okay, lovely people.
Anyway.
Haina noma basi. Acha tungoje game ya saa 3 tuone vile Arsenal watasukumana na Man U.
Sikia please. Mmesema vitu mingi sana mbaya kuhusu Arsenal.
Yes.
Dan akiwasaidia hapa kuninyima kuwaona. Now I can see you and I can tell you. Iko hivi baba. Chelsea tuliipiga, tukuangukia.
Ndio.
Kupiga mtu bao 4 kwao. Sawa sawa, hiyo sio kuangukia. Vile mlipigwa bao 4. Okay, na mtano mlipigwa kwenyu. Moving forward, let's talk about sisi na nyinyi. Early kick off. Unaona kama mtapigwa ngapi? Swali sio kama mtapigwa. Unaona kama mtapigwa ngapi? Shix muulize.
Okay, I would anyway, I would have been
Yes.
Nikimuuliza ataniambia.
more confident if I saw some fight in that team, because normally you would say that just for pride watajaribu kucheza vizuri.
Anaweza kuza kushow.
But to be honest, I don't know what's going to happen. But I do wish and pray that something happens that watu wajiangalie vile walifinywa na Liverpool, tutolee Arsenal hasira kidogo, na ikuwe ile uchungu ile yenye ikuwe tufunge 1-1, alafu pale 92th mtu afunge bao, tufunge ishe 2-1, ile bao ya uchungu ile ya 92th ile.
Unafanya hiyo mlikuwa mmezoea kufanya hivyo kitambo.
Yes. No, bado tumeanza fanya,
Nowadays
Hiyo ilikuwa at Ferguson time.
bado tuko na Elanga,
manze Ferguson time ndo
At
tuko na
mlikuwa
Ferguson time.
Elanga
extra time ndo mlikuwa mnaingiza mtu
Let me tell you something.
na one Mata Garcia.
Yeah.
hopefully. But also Shata, naomba Arsenal, cause Arsenal imekuwa ikicheza na teams ndogo ndogo, wacha tuziite ndogo,
Acha.
Ai, ai,
wanashindwa.
Yes.
Then ikikuja hizi timu kubwa wanashinda.
Yes.
Wacha tu hope hii spirit wenye wamekuwa nao wakicheza na Chelsea wataipeleka pia kwa Man U, because wakienda wazembee ama waende wajeke na kiburi ati tulishinda Chelsea
timu ndogo kama Man U
Yes.
na ndio na hiyo attitude bado kucheza na Man U itakuwa ni tricks.
tutawapress, unacheza na sisi.
Shida kubwa ni Arsenal inapigwa na timu ndogo, unaona?
Bas.
Na Manchester ni timu ndogo. Sasa hapo kidogo kuna shida. But again
I did not see that one coming.
kuna kwaga na mkosi ya early kick off. Acha nikwambie, early kick off zinaendanga draw ama ile timu ina expect ya kushinda inavutiwa chini.
Ndio.
Unaona?
Yes.
Juu hata, but that said, hii timu ya Manchester sio team, and anyone can see the spaces, and if you utilize those spaces utawapiga tu. Juu wanaingia kwa ground individually, kila mtu sasa anajiuza. Wewe acha mimi nicheze ball nionekane, scout anitafute niende.
Ndio. Yes.
Unaona, hakuna mtu anacheza ball. In fact, the only person that is playing like a team player ni Elanga. Sana sana ana feed Ronaldo ball sana, ana feed Ronaldo, ana feed Ronaldo. But hao wengine, kama kuna ball game ya Norwich, De Gea alipewa back pass, akaangalia kabisa, akaona Harry Maguire ako open. De Gea akachoose kupiga ball nje. Aliona badala ya kupatia Harry Maguire ball, acha nitoe nje, because they it tells you watu hawana confidence na each other.
Alijua ni bure.
Unaget umefika point that this is your captain, haumwamini to that extent.
Who is a captain?
Unaona, you don't trust him to this extent.
The captain of that team is Cristiano.
Hapana, actually it should be De Gea, captain of Manchester, because he's played under every coach. He's played under from Ferguson, kila mtu. So yeye ndo ana understand hiyo team zaidi.
Not that
They should have made him captain, but they chose to give Harry Maguire. Mtu hata ana philosophy ya Manchester. So nyie endeleeni tu kusuffer.
So mtatushinda ngapi?
Tunaombea Arsenal ushindi.
Mnaona ukitushinda ngapi? Na hii de.
okay.
How many goals will you score?
Tunaona unajua tunashindwa because sasa Ronaldo kuna vile
2-0 ama 1-0. Tuwapige 2-0 ama 1-0. Ya uchungu tu ile waseme, by the way, si wange equalize tu. Sitaki kuwapiga bao 4.
2-0, wacha naona ni kama tukwamie kwa 2-0 Shata, kwa sababu the fact that unajua Arsenal inaenda kucheza na Ronaldo na nitashinda nikiinsist hivyo, si Man United
Ama goal difference pia.
That is kama atakuwa
vile tu umesema, and he won't be there.
Yes.
So basically ni kama, right, I don't think he'll be there.
He will not show up. Ronaldo shows up in dead teams, bana. Ronaldo will show up, beat Tottenham, beat Norwich, beat Norwich.
2-1.
You cannot show up in a real team that iko na watu wanakimbia kama Arsenal.
A real team.
Yes. Ronaldo will be a non-issue in that game.
What real team is that? Arsenal ni real.
In fact, tegemeni kina Elanga. If I was Rangnick, ningeweka academy yote
Before mshinde hii Chelsea, si muli lose mara 3 games before that.
against small teams.
Watu watapigana hapa bwana, wacha tuende break, tukirudi tutakuwa tunaongelelea story za
Ai!
Tunaweza ongelea games, tunaweza ongelea hata Champions League ukisema
2-1.
wacha tuende break kwanza, juu hapa hivi mtapigana,
yenye Manchester hawata qualify.
Man U Arsenal, Man U 2, Arsenal 1.
mtapigana.
Man U scores at the 92th. I hope Peter Drury ndo ana commentate.
Hiyo ni time ya Ferguson, msitulete.
Ni early kick off, bro, tutawapiga.
Welcome back lovely people.
Kabi wa Jesus.
Uko na mimi Shix Kapienga hapa hivi ndani ya Midweek Madness, na siko alone kama kawaida, niko na hizi raia mbili hapa hivi.
Yeah man. Shut up boy. From the losing side.
Willis Raburu, the winning weekend side.
Weekend, not weekend.
Weekend. Weekend.
Weekend.
Wacha tuwasaidie basi na story za UEFA Willis.
Yes.
Wachekeaje story ya nani? Ni Chelsea na Real. Wacheke kutendaje?
Yeah, man. Let me tell you what Real Madrid is witnessing resurgence, revitalization of Karim Benzema.
Yes.
Ni kama amepata kale kakitu. Sijui ni nini, but he's with it. He's playing beautiful and he's also
Wacha nikuambie ni nini amepata. Ni Ronaldo kukosa kuwa karibu na yeye. That man is a curse.
what's going on?
Everywhere he goes, he destroys people.
Excuse me, chair. Can I be protected?
People disappear. What do you mean ati amefind kakitu?
Ronaldo,
It is the absence of Ronaldo that is making Benzema shine.
Ronaldo is, unajua Ronaldo kwanza ni top scorer kwa Premier League at 37.
Gani? Hapana.
Ni number 3.
Hiyo sio top scorer.
Yani top scorer. Among the top scorers
Okay, according to Manchester standards, yes.
No.
is number 3.
Lovely people.
So he's still working. Anyway, let's go back to Lesa.
Nimeuliza story ya Real na Chelsea. Man U tena tumerudi kufanya nini huko?
Ni huyu, ni huyu. Let's go back to Karim Benzema. And also, so there's Karim Benzema, Vinicius Jr.
Okay.
And of course, we cannot forget the contribution of Luka Modric.
Yes.
That team is also just playing on another level. The confidence is high. They want to go back to the Real that used to win back-to-back Champions League. Whether they can do it under Ancelotti and with the resurgence of Benzema, well, it's ways to be seen because, remember, huko mbele pia wako na Live. There is a Liverpool side, no matter what.
They'll meet Man City.
And they'll meet Man City.
Maybe Man City will even beat them before they even go anywhere.
Man City that is oiled very well, waiting for more and more and more. And Pep has a point to prove as well. So it's going to be a little bit hard for them. Any other year, they would have cruised on by. But kwa sahi, itakuwa ngori.
Kwa sahii mpira competition ni more fire.
Ngumu.
Lakini acha nikwambie, let's credit Chelsea. They tried in that game.
Yeah.
Juu after first leg walipigwa bao tatu, we all wrote them off. Tuliamua hawa hawako.
Yes.
They came back wakaonyesha fight. Kama kuna kijana hakupewa credit kwa hiyo game aitwa Camavinga. The moment, because Kante was bossing that midfield, kina Kroos, Modric walikuwa wamedisappear until Camavinga was brought in. Akakuja akapoteza Kante, then kina Modric wakaanza kushine and that is how they won the game. But that said, Real Madrid ile squad ilishinda na Zidane, hiyo squad Zidane alikuwa ameachiwa na Ancelotti. He had just took a squad that was already furnished na ikafanya. So this Ancelotti has gone back na ni kama anarudisha ile squad yake juu saa amejua kugel the old and the new. If you look at Vinicius akikuja before Zidane atoke, it had gotten to a point where Vinicius could not play with Benzema.
He wasn't playing, yes.
Walikuwa wanabishana, unaona eh? Right now ni partnership ingine serious sana. So Ancelotti amemanage kubalance the old and the new na ina work. Kitu pale United imeshindikana.
We wachana, kwani kila saa utakuwa unaita United?
Nasema tu imeshindikana.
Kila statement United, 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 United.
Okay.
Kwani?
Lakini Shata pia wewe bana.
Okay, that said, haya, Real Madrid is in the semi-finals, they are playing Man City, si ndio?
Neke man.
Yes.
Man City kutoka Guardiola atoke Barcelona hajaishinda Champions League, si ndio? Man City wanaitagwa small team hata wakiwa bayaji because they've never won anything outside England. Unaelewa? So this could be an opportunity for Guardiola to prove. Alikuwa finalist last season, akapigwa na Chelsea. Let's hope in this game anajua Ancelotti, they've played together, so anaweza mshinda. Kama ni depth Man City iko nayo. Kama kina De Bruyne watakuwa wamepona and everyone, game inaweza chezeka and Man City are favorites in that game because tushaona Real Madrid ukipoteza tu midfield wanaisha.
Yeah. Yeah.
Una get inakuwa if ball ifiki Benzema na Vinicius hawachezi ball anymore. Na Real wameshinda ku keep clean sheet. Hakuna game wanacheza inaisha 1-0, 2-0. So wanafungika, una get. The only way they are winning is outscoring you. But now if they get a team that is solid in the backline, kama ukiangalia kina Diaz vile wamesimama hapo hivyo, kina Nathan Ake, it tells you itakuwa game ngumu sana kwa Real Madrid. Man City can outdo them.
Okay.
Yeah, hopefully ikue.
Ikwe?
An English final, so that are number 5.
You know the challenge I normally, the reason why I personally don't watch the Champions League final or the last day when sasa trophy inafaa kuenda kwa the other, because I nasikianga uchungu sana. I'm like, kwani sisi timu yetu sisi, when will we ever lift another bang? When will we lift another trophy? When? When will it happen?
Mtoto amezaliwa ako class 5.
Mpaka ile time yenye mtajipanga mweze kucheza.
Hajawahi shinda trophy.
Alright guys, also kabla tuondokee pia lazima pia tuwapatie 1 2 3 kuhusu mental health because hii kitu inaharibu, I mean si kuharibu, sorry. Watu wengi wanaumia sana cause watu hawaongei, like people are really disturbed, and at least there are a few pointers that we can give you, ile tu moja moja kwa kuwapatia tu moral ya kimaisha. Shata, nitaanza na wewe.
Mimi yangu leo ni rahisi. Take a break. Take a step back. Kwa hii dunia hakuna kitu important kuliko maisha yako. Every other thing, wewe ndo first priority. Ukifeel uko kwa situation yenye ina clog, una feel yenyewe hapa sasa hii kitu ina crumble, take a step back. It is okay to take a break, and anyone that does not understand you taking that break, let them be. Hiyo ni shida yao, sio shida yako. Okay? Juu if you don't take that break and you break down, you will not even be useful to that person that was denying you that break.
Yes.
So take that break, reevaluate, do what you think you love most, alafu utarudi ukiwa sawa, si ndio? Most of all, stop supporting Manchester United.
Yeah, my God.
Asante, Shatta Willis.
Haya, unfortunately, this week we lost another athlete to what we are waiting to see, but what authorities believe was another case of murder. So I guess this week is just like if you're in a relationship and you feel that you cannot take it anymore, before you harm that person or before you get into a fight or before you do anything that would be detrimental to you and to the other person, it's okay to leave. It's okay to step aside. It's okay to leave. It's okay to walk away. It's okay. Okay. People normally say that if you walk away, you're a coward. But if truly, truly you've tried and talked and you've done all it takes for you to stay together, and the other person is not getting it, then it is okay to leave. Actually, you're not a coward for leaving. It takes a lot of strength to leave something familiar, something you're used to. But if it is something that is going to help you mentally and to give you peace moving forward, then choose yourself, choose peace, and keep on choosing yourself every day until it becomes normal. And think about it this way. Sometimes we are so quick to give advice to that friend, so quick to give money and help to that friend, but the greatest investment you can ever make is to yourself. So if you can easily loan your friend some money, why don't you take yourself out or buy yourself that thing you've been postponing? If you can easily give advice to your friends and tell them, no, this is the way you're worthy, you're valuable. Mtu asikushow, I give you, turn that advice and give it to yourself and invest in yourself. An investment in yourself, whether it is money, a break, like Shatta said, is never in vain. Love yourself. Peace and love.
Wagwan. Mi kitu nitasema ni sana sana it goes out to the men, man. To the men. It's okay to break down. It is okay. Mtu asikwambia tu ni mwanaume au unaliaje kama mtu, unaliaje kama dem. It is okay. Because tumefanya wanaume ikakuwa ni wanajifungia vitu ndani sana, hawezi jiexpress. So hata kuongea saa zingine inakuwa noma because tunajijua sisi kama madem tunajijua. Mkikuja kutuongelesha, mkitupasha pia sisi tunawapasha. So in a way that tuna mkitupasha tunawapasha, so tunawakalia. So there's no way you can be able to express yourself. And sometimes when you guys express yourself inakuwa saa tena ni vita. And of course hautaki kufika hapo. We cannot condone violence. So there's also a point where men imefika mahali mnataka kuji-express na maneno mnashindwa. Mnataka kuji-express na mikono mnashindwa. It's okay to break down because sometimes you get overwhelmed. Sometimes you get inakufika mwisho na inakuwa ni ngumu kusimama mbele ya watu, maybe machozi ziko hapa but haziwezi toka kuzueni ni mwanaume. Basi kimbia kwa room, wacha zitoke. That way it helps. Wacha zitoke, lia if you have to. It's okay. Madem tunalianga kila time, tunatokanga mnatuambia kwenda, tunalia. Machali pia, it is okay. It is okay to break down. It is okay to talk to people. It is okay to open up. So usisikie vibaya if that happens, na mtu asikwambie ati wewe si mwanaume because umelia. It is okay. Well, basically kuna game ya Villarreal na Bayern, kuna game ya Liverpool na Benfica, na pia kuna game ya Man City na Atletico.
Benfica.
Yeah, Villarreal.
Well, ile game ya City na Atletico, by the way, hiyo game ilikuwa vita. Sio ati nini. Like you see vile first leg ilichezwa, wakadraw. When they went in Spain, Man City went and took the game to Simeone, which was a very good thing that they did.
Yeah.
Unaget like walimwenda kamuonyesha intent that we want to win this game, and they did. They went there and fought. Hiyo vita ilifuatikana mpaka kwa tunnel huko, walienda kupigana mangumi kwa tunnel because it shows you how everyone wanted this win. Unaelewa? Hao vijana wa Man City wamebelieve, wanajiambia this is our season now. Last season tulifika finali ikatutoka, this is our season.
Awesome.
Wanaipigania.
Yeah, man. Pia of course kuna Villarreal under Unai Emery.
Emery, good evening.
Good evening.
Arsenal.
Ule mwenye alikuanga pale Arsenali na sasa hivi wana anapeleka timu nyingine wako huko semifinal ya UEFA, which means it's the team that he had pale. Wale vijana wa Arsenal walikuwa na mwezi.
Ilitupeleka finali ya Europa basi.
Hold it! Walikuwa na mwezi. Sasa amefika place sasa anaona ako na watu wana gel, wana believe, and I like what Villarreal showed again, almost the same way you said about Man City. Those guys only fight.
Imagine.
They did not give up. Yani, they were playing at 89 minutes like it's the first minute.
It's the first minute.
They had so much passion and they understand where they are in terms of tactical, their positions. Wanajielewa, they know they have an idea of who the ball is supposed to go to, and even if they lose the ball, they ni kama almost wanafanya hiyo gegenpress. Like they lose the ball, wako na wewe.
Wako na wewe hapo.
Uko na ball, wako na wewe. Amazing, amazing stuff.
And also remember they had beaten Juventus, ndio wakuja kupatana na Bayern.
Yes.
So it's not been easy for them.
Giant slayers.
Wamekuwa wakipiga magiant to magiant. So it was amazing.
Good evening.
Liverpool had a scare with Benfica, by the way.
Yes. At home.
Liverpool has not been playing well at home kwa Champions League.
Yes.
Na hiyo naombea sana, sitaki wapigwe na hiyo Villarreal because washa meet, so wali meet finally na Unai akiwa Sevilla akawavurutia chini.
Can you? Yes.
So he knows how to beat Liverpool, this man. But mimi naomba ikuwe an English final.
Mi naomba Unai ashinde, the underdog.
Apige Klopp.
Apige tibi.
Wacha tuombe transfers zikue.
Guy, hapo kwa transfer umetuua.
Hapo kwa transfer na tumaliza.
Hapo kwa transfer umetuua.
Haaland anaenda wapi?
Man City.
Haaland is supposed to go to Man City.
Can you imagine De Bruyne akiassist Haaland?
He's over.
That will be a discipline committee.
But
You go to Etihad, mnaenda na gunia because mnajua mkirudi nyumbani hivi ni mabao mnabeba mkirudi nazo.
Man.
Yani some things should be legal in football.
that means basi itawainua basi, atawainua.
And speaking about that, I think what should be illegal is the amount of wacha watu watengeneze pesa, but man, the crazy figures that are there. In fact, Haaland was supposed to go to other teams, but even Liverpool, right? Wakasema yenyewe tungekupenda sana lakini guys, they use words like astronomical, they use words like ridiculous to describe the amounts that were being asked for Haaland, who, by the way, his agent is the same one wa Paul Pogba na
Figures. Yeah.
Na bado Pogba anaenda pia.
Omshambulizi na Henrik Mkhitaryan na Zlatan.
Do you think atamleta Manchester United?
Nani?
Nani?
Huyo agent ataleta Haaland?
Mino, by the Haaland initially was supposed to come to Manchester United because of what's his name, Solskjaer.
Yes.
Na Solskjaer walikuwa wameongea Norwegian, wameongea wakapanga, wamesema anakuja.
Social.
Lakini Mino akasema, ai, hiyo timu yenyu. This guy was 19 or was it?
Bugdha. Yeah.
He was 19 at the time. Akasema he's 19, let him go ply his trade elsewhere because huku kwenyu England mnapatia pressure a 19-year-old abebe team itakuwa ngori. Akaenda na sasa ona anakuja kwa rival. I hope just like we did with Ronaldo wakati tulisikia anaenda Man City.
Mkamnunua.
I have a dream that by the guy Haaland
Oi.
By the
akikuja Man U,
Wero.
hata wewe
eh?
Now you are dreaming big.
kama a football fan and a football lover, don't wish that for Haaland. You can't wish that to kill a career that is so promising. Don't wish that for him.
Haaland
No, please, you can't.
Unaota sana in short.
Willis, you can't wish that for Haaland.
in terms of big clubs, Man U ni big kwa sababu we have deep pockets.
Oh, man.
So far we spent 1.07 billion kwa
Look, man, how many dreams have you killed? Wait,
Now,
kutafuta watu.
sasa
can that
So
nikuulize.
translate?
another 500 won't kill us.
Sasa,
Willis
We can
how many, look,
Masi, mbona shut
bring the Haaland.
how many dreams have you killed?
up.
You've killed Rashford, you've killed Greenwood.
We have not killed anybody. They are alive. They are
Mbona
Yani unaua ndoto za watoto wadogo.
working.
Sancho alitoka hiyo Dortmund akiwa anashine.
Ni hao wenyewe hawajitumi. Ni hao wenyewe hawajitumi.
Amekuja amesahau mpira.
Willis, mbona hizo billions?
Hawajitumi, hawajitumi ndebe wala sikio.
Please, kama hata sisi tunatuma captain wake wa Norway, ni kijana wetu, sawa sawa. In case mjui hivyo, captain wake huko Norway ni kijana wetu, sawa?
Hata sisi tuko na players kwa first team.
So tunamtuma wakicheza national team amuongeleshe akuje Arsenal.
Willis, mngeza ku
Arsenal is really in need of a striker.
We don't, what do you mean?
Unaona?
Nyi kwendeni.
Those 2-3 games we've lost, we lost because we didn't have a striker.
Tumia academy. Tumia academy. Kroenke is not in the business of making money, your owner.
hey.
So yeye anachezanga tu. Wewe tumieni academy.
Shix huyo ako na machungu. Please to move on.
Wacha huo ako na mauchunguzi. Hizo billions mngeweza kuzitranslate ziende pale hivyo kwa nini kwa pitch mweze kucheza vile mnaongea stories za pesa.
Iwe njo six, eh?
Muongee hivyo mnaongea vikubwa sana ingekuwa fiti sana lakini jo manze.
Mshahara ya Pogba na Ronaldo inatosha kununua player mwingine.
Ah, ah.
Mshahara tu ya wiki.
Ala la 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 la.
Ah.
Wako hapo tu.
Pogba anaenda Real.
Ile kitu wanaweza shinda ni njaa.
Aende. Pogba aende, by the way.
Mumemtesa, ametesa mtoto.
Pogba aende.
Umetaza kijana kwambia amewapatia his prime years, amewapia his prime years akiwa from 24.
The only doing what? His prime years doing what?
My friend, unajua, please,
Sikia.
Being flaky, shaky one day.
if you can, please go get footage of when Pogba was coming back to Manchester United. Kutoka ndege ikitoka kuletagwa Turin. Si ndio kuletagwa Turin? Pogba, that was the word.
Yes, Pogba.
Pogba. Pogba is back. Wametuwekea kwa ndege.
But Pogba, no, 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 we can't.
Mtandao hatupumui. Kijana ameletwa kutoka Juventus. Ndio huyo amekuja Manchester United.
Character yake, Pogba ako na a character flaw.
We didn't know he was coming to be buried.
Hiyo by the way, Pogba's whatever, Pogba's mishaps ni ye ni shida, msiba kujitakia.
The way they were bringing him, we thought he was coming to win.
Pogba anakwanga there are times, hapana, there are times those Pogba, by the way, it was like akiamka na mguu ya right atacheza poa.
Yaani mkitumia mtu mnaanza muongelea vibaya hivyo.
Akiamka na mguu ya left hatacheza poa. It was on whims. One day he shows up, the other day, the day we won Chelsea back then, he showed up and in 3 minutes he scored 2 goals.
You are lost, you people.
That was now Pogba.
And that was his undoing, because the next time Manchester will complain, why is Pogba not scoring goals?
That was the Hapana, in fact that game, no. Before that game nacheza hivyo alikuwa ameongelea vibaya because he was becoming a potato. A potato.
Look, but sikia.
So Pogba, but then he's been the virus. Aende na aende. Pogba is the virus. The
It is well.
Waswahili, okay, kama kuna Waswahili, Shix, sijui kama
virus.
Yes.
umetangamana na Waswahili kidogo, wanakuambia mbaazi wakishindwa kualika
Akufukuzaye kwambii toka. Hiyo ndo Waswahili tusema.
Ndio.
Hapana.
wanasingizia jua.
Pogba ni maskini, alipata matako ya Man U akalia mbwata.
Sasa wao wameshindwa kutumia Pogba.
Guys, ile leo hivi ni noma. Sijui kama mimi Saturday sijui kama nitaweza kuketi hapa. Sababu watu kama Arsenal na Man U kama wanapatana na mimi niko hapa hivi katikati na kama mimi ndo nitaumia. Sababu nitashindwa kuongea. At this
Usitie
Tuombe tupate, tuombe sisi kama Arsenal tupate tu yani kijana striker mzuri.
rate I can't.
Shix, wewe una support Arsenal?
We need a striker. Just pray for Arsenal.
Mimi niko hapa katikati tu naongea na mnaongea na wasikiza.
Tuombe. You can choose to
Oh.
Wacha nisiseme yes.
support any other team, just not Manchester United. We will be okay.
That too, yeah.
Usijitaje kujiingiza kwa pressure sahi
Utaumia, utaumia.
Wacha
za maisha.
We support Liverpool.
niseme hapo ni ukweli. Si support Man U. Wacha niseme tu hivyo.
Kabisa.
Ai.
Hapo ni ukweli.
Now we are
I'm sorry, Willis.
So you have a stand.
I have a stand but I will not say it. But I think I've said it enough times.
Oh.
at least Shix has a stand.
Ni vile tu inapitanga.
Huyu ni Arsenal.
Manchester United cannot stand for anything.
Guys, it's been real. Asanteni sana. Let's meet again next week. Kama kawaida nitakuwa na Mbogi.
When we win,
Oh God, please Willis. Mnajua vizuri sana mnashindwa.
let me tell you, tukishinda. Wacha hata nishike hivi.
Mtashinda njaa. Excuse, mtashinda njaa.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Manchester United ikishinda
It's been real.
Yes.
Arsenal.
Another bet, another bet, another
Eh?
Yes, please.
bet.
Yes, please.
Okay, let me I
We can do what?
Yes, please. 10.
unfortunately I would put my money where my mouth is, but my mouth is so far up my because of all the things wamenifanyia. But we will win.
I tell
Arsenal night tutashinda. Timu yenye nusu yake ni us, tutashinda.
Kwaherini.